Ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania inaendelea kuzindua miradi mbalimbali ya utume ikiwa ni utekelezaji wa kauli mbiu ya Nitakwenda. Kanisa la Waadventista wa Sabato Visiga ambalo lipo mtaa wa Mlandizi wamezindua mradi mkubwa wa ukumbi wa mikutano utakaotumika katika shughuli mbalimbali za kanisa.
Kanisa lipo kwa ajili ya kazi ya utume. Hatuna biashara yoyote nyingine. Yaani biashara yetu ni kupeleka nini? Injili. Kazi ya utume. Ndio kuwepo kwa kanisa. Haya mengine yote, sijui mitambo hii inawekwa hapo, kuna kibweta hapa, na hiyo mimbari hapo imetengenezwa nje, kusudi lake ni kupeleka nini? Injili. Hiyo ni kusudi moja la kanisa kubwa sana. Yaani hili kanisa sio vikoba. Siku hizi kuna lugha hii. Kuna kitu kinaitwa nini? Kuna watu kila Ijumaa ngapi wanaenda kukutana jioni na vitu wanaita vikoba. Sasa hapa sio mahali pa nini? Pa vikoba. Hapa ni mahali pa kupeleka injili ya milele.
Mchungaji Mbuti Kusekwa ni mchungaji mlezi wa mtaa wa Mlandizi. Amesema ukumbi huo utapunguza gharama za fedha ambazo zilitumika hapo awali katika kukodisha mahema kwa ajili ya mikutano.
Hapa sasa tuko katika kanisa hili la Visiga. Katika hili kanisa la Visiga, jambo ambalo limefanyika katika mchana huu wa leo ni kuweka jiwe la msingi la ukumbi huu ambao utatumika kwa mikutano ya makambi, lakini vile vile kwa mikutano mingine ya Injili ya satellite. Na hapa tupo katika kibweta hiki ambapo sasa jiwe la msingi limewekwa hapa, na hapa chini kuna maandishi hapa yamewekwa hapa yanasoma kwamba jiwe hili la msingi la jengo hili limewekwa na mchungaji Joseph Fidelis Mngwabi, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Kwa hiyo kusudi kubwa la jengo hili ni kuwa na kufanyia mikutano ya nje kwa maana ya makambi au satellite, tunategemea kufanyia mikutano hapa. Kwa hiyo jengo hili litachukua watu wengi sana. Badala ya kuwa tunakodisha mahema na viti na nini, lakini sasa tunakuwa na jengo letu ambalo litakuwa linachukua watu wengi.
Hili limewekwa na mchungaji Joseph Fidelis Mngwabi, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, yani ECT, leo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022. Haleluya!
Aidha, mwenyekiti wa jimbo ameweka jiwe la msingi la kanisa la Waadventista wa Sabato Mlandizi ikiwa ni mwendelezo wa kazi ya utume. Kutoka eneo la Mlandizi, mimi ni Baraka George.